Wa Mbeya. Naomba kwa niaba yao Mheshimiwa mgeni rasmi upokee shukrani hizo, na niwaombe matamasha ya aina hii yenye kutoa elimu kwa umma ya waendelee kufikiria nyanda za juu kusini, na kwa kuwa hili ni tamasha lao la nne kama walivyosema, basi si mbaya tamasha la tano nalo likawa ukanda huu huu. Mbeya hoye! La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini uwepo wa tamasha hili au wiki hii ni mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayozungumzia ujumuishwaji wa wananchi katika mustakabali mzima wa fedha, au kwa lugha ya kisafu wanasema financial inclusion. Lakini lengo zima ni kuhakikisha wananchi wetu wanatumia vizuri fursa ya uwepo wa taasisi za kifedha kwenye biashara zao na kwenye shughuli zao, lakini wafanye hivyo wakiwa na uelewa wa kutosha. Nishukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi nyingi zimeshiriki wiki hii na zinaendelea kushiriki. Kwa hiyo tunaamini wakazi wa mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kusini watatumia wiki hii vizuri kuhakikisha wanashiba, wanapata elimu ya kutosha na kutatuzi wa changamoto mbalimbali za masuala ya fedha na mikopo zinaendelea kupungua kama sio kuisha kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna ombi moja. Wiki hii huduma hii inatolewa ndani ya wiki moja na wanakwenda kanda kwa kanda. Kwa hiyo tunaiona ndani ya wiki moja ni muda mzuri, lakini hautoshelezi kukidhi mahitaji ya wakazi wa nyanda za juu kusini. Kwa hiyo kwa kuwa wewe ni mgeni rasmi, lakini wakati huo huo ndiyo waziri mwenye dhamana ya elimu, tukuombe kwamba tungependa elimu hii sasa tuianze kuisikia madarasani kwa watoto wetu walioko kuanzia primary school. Tungependa kuona kwamba kama ambavyo rika la vijana na watu wazima wanajadili mpira na michezo, basi wakikutana waanze kujadili huduma za kifedha, wajadili uwekezaji, wajadili bima, na hii itatokana na elimu tutakayoitoa katika mkondo ulio rasmi wa elimu ulioko nchini kwetu. Tunaomba upokee ombi letu hilo, na naamini kwa kuwa wizara yako inafanya vizuri sana kwenye eneo hilo na ni eneo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu kwa maana ya elimu, basi tunaamini tutaanza kuona mijadala hiyo inakuwa kwenye kila sekta. Tuwe tunajadili uwekezaji, tunajadili bima, tunajadili riba za mikopo, ili tuondokane na aina nyingi za mikopo potofu ambayo imetajwa na walionitangulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tunaendelea kuishukuru wizara kwa kuleta tukio hili katika nyanda za juu kusini, na tunaamini itaongeza elimu na chachu ya wananchi wetu kushiriki fursa zilizoko za kifedha zilizoko rasmi na zilizoko katika utaratibu ulio wa kisheria na serikali iliyouweka. Kwa hiyo machache, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wakuu wa mikoa wa nyanda za juu kusini, nikukaribishe rasmi sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, utufungulie na utubarikie maadhimisho haya ya wiki ya huduma ya fedha za umma yanayofanyika katika mkoa wetu wa Mbeya katika viwanja hivi vya Ruanda Nzove.
Tusimame wakati profesa anasimama.
Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi.
Baba Mukenda ye, Mukenda ye, Baba Mukenda Baba, Baba
Asanteni sana, asanteni sana, asante sana.
Makofi mengi ya kutosha. Prof anasimama sasa kwa ajili ya kutoa hotuba.
Asante sana mjomba Bandi Mpoki. Mheshimiwa Beno Malisa, mkuu wa wilaya yetu hii, lakini vile vile mwakilishi wa mkoa wa Mbeya leo, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa Mheshimiwa Patrick Mwalunenge, Dr. Charles Mwamaja, mwakilishi wa katibu mkuu na kamishna wa idara ya fedha ya Wizara ya Fedha, Kaimu Rais, wawakilishi wa mikoa DC wa Songea.